Fikisha, lakini kiutu nianze kwa shukrani kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti na jopo lake lote. Tunakushukuruni. Shughuli zilisimama kwa muda, lakini ilivyopigwa filimbi, jamani, tunaanza, mmeamka kwa wingi na shughuli zimeanza. Allah Subhanahu wa Ta'ala akulipeni kila la heri. Ujumbe ulifika sehemu mbalimbali, tuliwasiliana na viongozi mbalimbali, wakina mama, alhamdulillah, mmenyanyuka, kila mmoja sawa na cheo chake. Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwekeni kwenye mzani wa mazuri yenu. Jengo letu linakwenda, shughuli zinakwenda vizuri tu. Haraka haraka pale ambapo limefikia, nondo mnaziona juu zitaungwa, wataweka viguzo vile, zitapanda. Halafu baada ya kupanda hizo nondo hakuna nani ya kusema tunatandika dale halafu tutakwenda juu. Baada ya kupanda hizo nondo viguzo, kiufundi mafundi wanasema imefikia nafasi ya kuwezeka kiufundi, maanake mjengo letu litabeba ghorofa mbili. Kiufundi wanakwenda kufanya nini? Wanakwenda kuwezeka. Shehe, mbona msingi wetu una nguvu sana, kwani tusipande hata 4 5? Wakafahamisha hapa na kiufundi wanakwenda kuwezeka na jengo litakuwa linatosha, kwa sababu kuna ramani ya majengo haya. Kuna hili jengo hapa katikati kongwe litafanyiwa utaratibu, kuna jengo la sale kule pembeni litafanyiwa utaratibu. Kiufundi kuna kiwango fulani inabidi ziwe kama zinalingana kwenye plani, ili plani itoke vizuri, isionekane hili ndefu sana na zingine fupi sana, itaharibu hata picha ya majengo. Kwa hiyo kiufundi wanakwenda kuwezeka. Ikaonekana katika kuwezeka, ili tufanikishe zoezi hilo, kuna vifaa inabidi tukimbizane navyo. Kwanza pesa, halafu kuna kifaa kinaitwa tibe ya swasat karati, kiufundi wanasema 1.5, ni hiyo tibe ya swasat karati ndio vinahitajika. Hiyo tibe madukani inauzikana 125,000 moja. Ukijitolea 125,000 umenunua tibe ya kwenda kuwezeka jengo lako kama Muislamu. Kwa hiyo ni hayo tunakwenda nayo, alhamdulillah. Ndani ya stoki tulikuwa na saki za simenti karibu 700 na kidogo, na ndio unaona tayari wameanza kufyatua tafali za blokosima. Kesho kesho kutwa labda kuanza kufunga kuta za vyumba na hivyo na kugawa vyumba kwa zile tafali. Halafu tunakwenda Jumamosi ijayo insha Allah tukutane hapa kwa wingi kumaliza hizi tuta za udongo, kuzihamisha huku, ni hizi tuta kuzidi kuzihamisha. Lengo tufunike ile fondasio ya sale yetu kule, tujaze udongo. Mafundi wanasema mkijaza tunakuja kufanya shughuli ya kubetonea hapo, tutakuwa tumefunga ile kazi ya kila mvua ikinyesha tunakuja kupalia bodi, mvua ikinyesha tunakuja kupalia. Kumbe wabetone tutakuwa tayari tumepumzika na bodi lile la kupalia. Kwa hiyo tunatembea vizuri inshallah, bado ni kazi inahitaji mshikamano, inahitaji kujitolea. Shukrani zetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaona hata wale tunawaita wazee pamoja na kuwa hawako na sisi kwenye safa ya kazi, lakini dua zao pia zinasaidia. Mnashukuriwa sana mzee Amuri, mnashukuriwa mzee Usambo. Kwa vijana labda na mzee mwingine kule, kwa vijana labda wasielewa ndio wana nani wakina bana Bobo, wao hawaelewi, lakini sisi tumeshuhudia kule nyuma tunakwenda mpirani kushuhudia mechi ikicheza timu inaitwa Fantastic, basi yumo mzee Rusambo ndio goalkeeper mashuhuri. Anaruka huku na kule, lakini leo unaona anasema laita shababa yaudu fa ukhbirahu bima faala almashibu. Amekuwa anakwenda hivyo, lakini pamoja na afya kwenda, anakuja anajikokota kuja kukaa pamoja na sisi akituombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wazee na mzee Ismail, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Kwa hiyo kina mama, shughuli zetu zinakwenda ni hivyo, bado zinahitaji mshikamano, kushirikiana, sapoti yenu inshallah, ili tutembee na kufika insha Allah Taala. Nitakuwa sina la ziada, nitarudisha microphone kwa Imam Suleiman aweze kuendelea na jukumu lake. Jazakumullahu khairan.
Kijana wangu yuko wapi?
Jamani,
Sema shekhe, huku mimi nakusikia vizuri.
Basi mpaka watu wasikie.
Oh, tena ona, sio kamba tena hiyo.
Hela ambayo tumekusanya leo cash ambayo tunazo mkononi hapa ni 3,332,400, 3 332,400.
Aha. Takbir.
Ama hela ya ahadi ambayo ni deni ni 3 820,100 francs, 3,820,000 na franga 100. Allahu akbar!
Takbir.
Zote kwa pamoja 7,027,500. Mwenyezi Mungu akulipeni nyote kila la kheri na baraka.
Milioni 7. Kazi nzuri sana.
Sawa.